Bwana Edwin Sifuna, Senator. Asenge.
Asante sana, asante sana. Nataka niwasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena. Yangu yatakuwa machache vile ambavyo nilikuwa nimewaambia hapo mbeleni. Mimi nafanya kazi kwa karibu sana na Bwana Joshua Kawino. Huyu Kawino vile mumeambiwa, yeye ndiye anasimamia fedha za chama cha ODM. Na tangu hiki chama kianzishwe, we have been audited all of these years and we are very proud of the work that Kawino does. ODM has never ever received an adverse audit question by the Office of the Auditor General. Mupigie huyu mwanaume makofi. Number two, many people don't know, lakini kwa ODM kuna wale watu wanaitwa fathers of the party, wenye chama, wale ambao wanaaminika na kila mtu kwamba hawawezi kukigura ama kukipotosha chama cha ODM. Na huyu mzee Kawino ni mmoja wao. He is an elder not only in the party but even in church. And Mr. Kawino, many people don't know, when some people ask me, "Sifuna, where do you get these things you say on TV? Where do you get them from?" Many people don't know that I have advisors, very close advisors, who tell me that on this one, this is the position you should take. And Bwana Kawino is one of them. Mimi nataka leo niseme mzee Mheshimiwa Oburu Odinga amenifanyia kazi yangu ikakuwa rahisi sana, kwa sababu kuna mambo amesema hapa, mimi nikisema huwa wanasema Sifuna ni kijana mtundu, kijana mdogo, hana heshima kwa wazee. Leo wamepata mtu mzee kuwashinda awaambie ukweli, kwa sababu Sifuna akisema Ruto apunguze uongo, wanasema huyo kijana hana heshima. Oburu amesema nini? Amesema Ruto apunguze ushuru, apunguze gharama ya maisha na apunguze uongo, si ndio? Amesema hajasema? Sasa huyo ni mzee kunishinda na ni mzee kushinda Ruto na anasema the same thing, si inamaanisha hiyo ndio ukweli? Sasa mimi nataka nichukue fursa hii, Bwana Kawino, unajua kuna wale watu ambao unafanya kazi nao kwa kikaribu kwa headquarters ya chama, tumetembea nao wengi sana hapa. If you know you are from the National Secretariat of ODM, just stand up, please. Because of time, you can see members of parliament lining here. They want to leave. The entire National Secretariat of ODM is here, Bwana Kawino, led by our executive director himself, Mr. Oduor Ong'wen. And these are the people who work day by day with you, side by side. If time had allowed, I would have allowed two or three of them to speak. But I wanted to allow some members of parliament who are here. Senator Kajwang, please bear with me. You can see our colleagues are already taken up on stage here. Honorable Oluoch of Mathare. If I don't do him this favor, when we go back to Nairobi, atanivuruga. So, Mheshimiwa, where is he? He has already gone. Okay. Then, without further ado, then, I want to take this opportunity to say two things. Honorable Wandayi, we are going back to Parliament tomorrow. I want you in the National Assembly to remain steadfast kwa sababu kuna kazi lazima tufanye. Na sisi kama wajumbe wa ODM tunajulikana kuwa wajumbe wa msimamo. Kitu cha kwanza, tuliwaambia wakati wa mjadala wa IEBC kwamba refari hawezi chaguliwa na upande mmoja. Tuliwaambia, hatukuwaambia? Sasa hawakusikia wakati ule, wakaenda na kiburi yao na kujipiga kifua ati ni wengi kwa bunge, wakakwama. Leo hii wakati ambapo walirudi baada ya wananchi kuwasukuma kwa barabara, wakasema tuketi pamoja, tukatuma Opiyo Wandayi huko, tukatuma Kalonzo Musyoka kule, wakatengeneza ripoti. Hiyo ripoti inasema huwezi katika mchezo wa kidemokrasia kuwa mchezaji na pia ukuwe refari pale. Wale waliona game ya jana usiku ya Cote d'Ivoire na Nigeria, ingekubalika kweli watu wa Cote d'Ivoire ndio wachague refa? Haingewezekana. So hata kwa hii IEBC tunataka kuambia Ruto, huwezi chagua refa peke yako, na hii kitu ndio imebaki peke yake. Once we sort out the question of IEBC, mimi kama katibu wenu nimetembea na baba Kenya mzima. I have no doubt in my mind Ruto is going to be a one-term president. I can assure you. The people of Kenya.
The people of Kenya are going to put a stop to this very terrible experiment they got themselves into in 2022. Na nawaambia, nawahakikishia, kwa sababu kila Mkenya ameona kazi imeshinda hawa watu. Hata wao wenyewe wanakubali kazi imewashinda. Ukisikia kule Central Kenya wanasema sasa wanataka kubadilisha kikosi. Game haijafika minute 20, wanataka kupiga substitution mchezaji wao. Wanasema huu Gachagua, wameelewa kwa nini baba anamuita Gashetha. Kwa sababu amekuwa mzigo kwao pia. Wanasema sasa wajaribu Ndindi Nyoro ama sijui walete Waiguru kwa sababu kitumbua kimeingia mchanga. Hawa jamaa sisi tunawaambia, for as long as we get the IEBC right, I can assure you hawa watu wanaenda nyumbani. Walete Ndindi, walete Waiguru ama walete nani, wanaenda wapi? Nyumbani. Kwa hivyo sisi tukirudi bunge, Mheshimiwa Opiyo kule chini, wewe sisitiza kwamba sisi tunataka hilo suala la IEBC litiliwe mkazo. Na kule kwa Senate, mimi pamoja na seneta wenu shupavu hapa ambaye ni chairman wangu wa PAC, Mheshimiwa Kajwang', tutahakikisha kwamba pia sisi na hiyo ripoti imetiliwa maanani, tuwe na refari ambaye anaweza kusimamia mpira pasi na kuwalau watu wafanye ukora hapa nyuma. Kwa hayo mengi, nataka nimkaribishe seneta wenu. Ama nani yako hapo? Oh, Mheshimiwa Oron. Wamesema Kawino ameniambia ni hijack program, nikimbize hao wabunge wamebaki kwa haraka ndio watu waende nyumbani. Kwa hivyo naomba hiyo microphone nyingine. Naomba hiyo mic nyingine. Asante Mheshimiwa Oron, utaendelea kutoka hapa alafu nimuite Senator Kajwang'. Thank you.
Erokamano, akawo thuoloni makende mondo akel kuyona ne jok osiepna Elder Kawino. Akawo thuoloni makende mondo akel kuyo mar jo Kisumu Central kaka mjumbe ma Kisumu Central. Ang'eyo ni sa osedhi kendo osedhi malach, to an be alawo ndege kaka jowa mamoko nikech buche ma kiny okinyi. Ok adwa wacho mang'eny, an nyo yiera e party maduong' East and Central Africa Party miluongo ni ODM. E bwo jatelo achiel miluongo ni ng'a? Raila Amolo Odinga. Youth leader osewacho ni Raila pod tin, otin koso ok otin? An wuod Nyagoro MP ma Kisumo, ka Raila owacho ni left to en ang'owa? Left. Kowacho ni right to en right. To mbele ka, jopati mbele ka dhi bedo mapek. Dhi bedo mapek ni nitie jowa moko manyo mi tije to gilokore josiasa. Walawo koso ok walawo? Ata miyogi warning kaka MP ma Kisumo ni koyieri ni ja ICT, tibed ja ICT.